Karibu tena kwenye channel yetu GMTV, na tunasema karibu kwa wasikilizaji wetu wote. Kwenye mikrofoni Gayo Buiribo Emmanuel, ambaye kwa jina maarufu wanazoea kuita Gael, lakini Gael siyo jina la wazazi, lakini ningependelea kila mtu kuniita jina la wazazi, maana nina raha na nina fier kwa jina ambao wazazi wangu wamenipatia, kwa mimi ni Gayo. Sasa nilipobatizwa nikaitwa tena kwa jina la Manuel, maana ilikuwa ni jina la ubatizo. Kweli leo nitaka kuzungumzia neno ambayo inaitwa upole. Upole ambayo ni tunda la Roho. Katika maisha niliangalia watu wengi walishindwa kufahamu upole na faiblesse. Mtanisamee kuchanga Kiingereza Kifaransa, maana sijui faiblesse, udhaifu. Lakini ni vitu mbili viko tofauti, lakini ukiviangalia vinakuwa kama vinafanana. Sasa lakini hayo mambo watu wengine wanashindwa kuielewa. Ukikuta katika familia baba ni mtu mkimya, apendi fujo, apendi kusema, ajili ya kusema niboreshe ndoa au nifanye hiki na hiki kiendelee. Lakini watu wengine wanamkamatilia kuwa huyu baba kweli tayari ameshakuwa mdhaifu katika nyumba yake. Lakini hiyo sio udhaifu. Hata katika marafiki unakuta mwingine ana sheria ya neno fulani, lakini anaangalia katika ya maneno wingi wa kusema kunaweza ukatokea magomvi, acha nibaki kimya. Wengine tena huyo abo wanamkamata kuwa huyo ni mdhaifu, lakini sio udhaifu. Na kwa Mkristo, kwa sisi wa kwenda mbingu, ni lazima tuwe na upole. Isi nasikia Wafaransa wanaita c'est douceur. Ki tafakari mkifaransa kiloko hiyo neno douceur. Ase, ni kitu kenye kinapoza, maki kiko douce. Sasa Wakristo wengi wanakosa kuwa na upole. Lakini kama kweli wewe ni Mkristo ambaye unakamilika, ni lazima uwe na tunda hili. Ukiangalia familia mingi ziko separe, marafiki wamegabulana, wapendwa wanatukanana, wengine sijui haya na haya, magomvi hayana kichwa na miguu. Ni kwa ajili tumekosa upole ndani mwetu. Lakini upole ni kitu ambacho kinashusha za jazba. Kama kuna kitu hakiendeki, kama kuna mafarakano, kukikuwa mtu mpole ndani yenu, aseme anashusha. Kwa kisi tunaweza tunasikia aseme pomade douce. Na hiyo ndio kwenye bale ba Faransa hiyo bali tire yo mot douceur. Kama una kivimba, ulilungula, kuna washa, kuna luma, wakati wanatia ile pomade douce, na hiyo Wafaransa wanaelewa hiyo pomade douce, na hiyo inatuliza. Ndiyo aina moja nitaka sema ya upole iko. Haiko upole sio udhaifu wa mtu fulani, lakini upole kwa Mkristo ni kitu ambacho kinashusha jazba, kinashusha hasira, kinatuliza mambo fulani ambayo yasilete mafarakano au magomvi au kuchukiana katika watu. Ndio upole ambayo Mungu anataka tuwe na tutafute kama Wakristo tunda hilo la Roho, maana linasaidia sana. Hata katika makanisa, katika makundi kunatokea magomvi, ni kwa sababu ya nini? Hakuna upole, hakuna ambaye anaitika kushusha, au hakuna yule ambaye iko capable kutuliza magomvi katika watu. Lakini unaponiletea habari za mtu fulani, mimi kama Mkristo nashindwa nifanyeje ili hawa watu kusitoke ebulema, kusitoke mafarakano, kusitoke vitu ambavyo havifai. Lakini wewe kama ile pomade du, lakini unaendelea kutia chumvi na kuonesha mabaya fulani, ubaya wa mtu, ili ule mtu mwenye alikuya pale naye atoke anafarakana. Kesho unakuta wale watu wawili singa zimekatika. Kwa ajili ya nini? Tunakosa upole. Lakini Biblia inatuambia heri wapatanishi. Sasa unajikuta sisi wa Kristo tunashindwa kuwa wapatanishi. Nina pastere wangu mwana mpenda sana, hata kama sitamsema jina. Akikuta kuna ugomvi, hautasikia anapatia huyu sheria, anapatia ule sheria.
Lakini anafanya nini? Anakuonesha wewe makosa na wewe unakosa. Kisha anarudia tena ananiambia, anaendelea kukuambia hivi, aseme kwa hii wakati yote mwe wawili mko pamoja, mshakashindwa kujua kila mtu fulani nani tabia zake, au huyu iko hai, huyu anaenda hivi anarudia, ili ya nini? Atafute njia ya kuwapatanisha tena mwe wawili mwikale pamoja. Antuka ile ni karama Mungu alimpatia. Kweli kila mtu ana udhaifu wake, lakini ule baba ya gisi nilikuwa nasema, wewe ambaye unaishi na mtu mpole, usiwazie kama yule mtu ana mamlaka ya kufanya lolote lenye au ana nguvu ya kufanya lenye angelifanya, lakini ni kile ambacho ile tunda ambayo inakuwa ndani mwake ndio inamfanya wakati mwingine kunyamaza. Naenda tena kujambo lingine ambalo nataka nikuoneshe kuwa Mkristo mambo ya ajili ya upole. Na watu wengine wanapoona mwingine iko kimya, haongei sana, ile ukimya wanaifananisha na upole. Lakini ukitaka umjue mtu mpole, jitahidi uchunge siku utasikia mtu alimukwaza au alimkwala ako alimsemea neno. Ukimkwala au ukikuta balimkwaza, njoo utajua kama huyu ni mpole. Kwa gisi ndugu, tuendelee kuelewa kuwa upole sio ukimya, upole sio faiblesse. Lakini mtu anaweza kuwa aongeaki sana, asemaki sana, lakini si mpole. Na kuna mwingine unamkuta katika kundi anayua kuongea, anasemaka au anacheka na watu kila wakati, ni mtu wa kuchangamuka. Kumbe ile tunda ya upole sasa yule ndio iko ndani mwake. Na ndio maana mtu mpole tutamjua wakati ya ma problem, wakati ya kusema katika matatizo, wakati ya kupatanisha watu wawili ambao wanakuwa na mizozano. Ndio tutaenda kusoma katika kitabu cha Wagalatia, maana sitaendelea kusema mengi tu, lakini tusome Wagalatia 5:20, tuanzie 19. Tuanzie 19 juu ya tutapata hizi tunda zote, tukipata muda tutakuwa tunasoma moja moja, lakini kwa leo nilitaka ni tuzungumzie kwanza juu ya upole. Hapo ndio tutakuta upole. Lakini tunda la Roho tunaanza 22. Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama na hayo hakuna sheria. Mkristo, wakati kweli umeokoka, unabatizwa, kwanza unapaswa usikie ukaamini. Ukisikia unaamini, unabatizwa. Ukibatizwa kwa maji, subiri sasa ubatizwe kwa Roho. Maana watu wengi tunashindwa kazi zetu, njia zetu za Ukristo. Katika safari ya Ukristo tunashindwa kwa ajili ya nini? Tunashindwa kuchunga, kungoja. Maana Yesu alipopaa mbinguni aliahidia wanafunzi akawaambia wasiondoke, waende Yerusalemu. Maana bale bote wenyewe walishindwa kungoja ile siku Roho Mtakatifu alishuka. Najua walishindwa na safari. Maana safari ya Ukristo si safari ambayo nasema ni rahisi tukienda kimwili, lakini kama uko kiroho hakuna njia rahisi iko kama njia ya safari ya mbinguni. Mara haitugharimu chochote, wewe ni kutii tu. Lakini katika safari hizi tunakuwa nazo za hapa mdunia hapa zinatugharimu, maana zinahitaji pesa, energy, nguvu. Lakini safari ya kiroho ya mbinguni ukiwa katika roho ni nyepesi sana sana sana. Tunachohitajika ni kutii, na kwa ajili uwe mtiifu ni lazima ungoje, na unapongoja ndio Roho Mtakatifu akiwa ndani mwako, safari utaiona kuwa ni njema.
Wengi tunaongozwa kimwili tu. Ayalishi nikayua maandiko, nikayua sawa, lakini je, hayo maandiko unayoyasoma kila siku au ambayo unayoongelea kila siku, je, unaongozwa na Roho? Na ukinapoongozwa na Roho, je, kuna mojapo wa tunda za Roho ambazo Mungu atakupa katika maisha yako? Unakuta mtu alishaka sirikia mwingine au alishaka laani na kukwazika na kusema vya kusema ajili ya mambo fulani alisikia. Hayo yote ni udhaifu, ukosefu wa ili neno upole. Mkristo ni lazima tutafute upole ambao Biblia inatuambia kuwa nao. Aseme tuwe wapole tena wenye kiasi. Tunakosa upole katika maisha yetu. Tunashindwa kumwambia Mungu atupe upole. Na ukiangalia ili neno upole kweli, utajikuta ukiwa mpole tu mingi unajikutaka karibu make batu wenye karibu yako wote atapenda akusikilize, atapenda awe karibu na wewe. Juu ya nini? Maneno yanayotoka ndani mwako si mabaya, si ya kukwaza, si ya kutukana, si ya kuchambula, si ya kuleta mambo tu yenyewe yatafanya kundi liwe lenye kufarakana. Huyu mtu mpole analeta tena analeta mashauri mema ambayo yanatuongoza katika mwili na roho, maana ni mpole. Lakini sisi Wakristo wa leo tunajifanya wanyenyekevu, unakuta mtu asemaki, mtu aongeaki, lakini ili tunda alimo ndani yetu. Reaksio zetu kabisa ziko zinaonesha kuwa kabisa tunda la Roho upole aimo ndani mwetu. Lakini kwa Mkristo ni lazima tuwe na ili tunda la Roho ambalo Bafaransa wanaita c'est douceur, quelque chose qui est doux. Uangalie hata kunyumba tuko na ile pomme de terre, vile viazi vya hapana vya sukari, vile vingine si mwe Baswahili mnaviita. Sasa kunyumba tulikuwa na kimwa tena, ukisikia Bafaransa wanakiita c'est patate douce. Me jiangalie tena kile kiazi kisi kilivyo. Ukikigusa tu kinafaa kinapondekana, vile vimwa tulikuwa navyo kukongo, unakigusa kinapondekana na kinabomoka kabisa. Ni kipole, kiko douce. Manake akina mambo ya ngingiringa ngara. Lakini sisi Wakristo wa leo tunakuwa na mambo ya ngingiringa ngara, banione, basi nionee, banijue, banitambue, nitabaonesha. Sasa mtu mpole hawezi kuwa nitabaonesha, banijue, banitambue au baache hivyo hivyo ndio si mie na yeye. Ndugu yangu, tungali tumwambie Mungu atupatie tunda la Roho ambalo ni upole, ambalo litajenga kanisa, ambalo litafanya hata wengine wa mbali kutusogea, kutupenda na wasitunenee. Kweli unaweza kunenewa mabaya, siyasema kama hautanenewa mabaya, maana juu Yesu mwenyewe ndio alikuwa Mungu mwenyewe, tunajua kweli ni Mungu, na alisemewa mabaya, alitundikwa, akafanyiwa hiki na kile, lakini mwisho akasema, Baba wasamee, maana hawajui walitendalo. Maana nikizani niseme ni mwalimu wa upole. Malgre yote tunafanya usiku na mchana, huyo Yesu unaporudia kwake anakukamata na mikono mbili, aseme anaacha zote wale wazuri, anakuacha we bishop, trishop, tuseme ba prophet, aende atafute Gayo sutwa, Gayo mwongo, aende atafute Gayo mwizi, Gayo mzinzi, aende atafute Gayo mwenyewe iko bile vyote venye unajua vibaya, lakini anakuacha kwanza wewe mwenyewe uko msafi, akuya nitafute mimi. Lakini kwa sie wa Kristo ni mambo yako tofauti, ni mambo yako tofauti wa ndugu. Tutafute hii tunda la Roho ambalo linaitwa upole, maana ni la maana kwetu na linajenga kanisa, linajenga kanisa kabisa. Kanisa ambayo haina watu wapole siku yote inakuwa na mafarakano. Ndio maana tuko tunasikia leo makanisa zinabomoka, kanisa kulikuya wiki bali nisema hiki, hata wakuseme bali kutoa nini. Na kama unajua ambacho walikusema sikia kweli, kwa nini usitulie ndugu yangu? Jifunze kuwa mpole na mnyenyekevu katika maneno ya Mungu. Na kama unakosa ili tunda la Roho, ni lazima ulitafute.
Maana ni la maana, linajenga familia, linajenga kanisa, linajenga hata wakolee katika kazi. Kila mara kunakuwa problemu, utaona kama ni bosi anakia kutafuta wewe akuulize yalikuwaje, maana anajua wewe ni mpole, ni mtu haujawahi kufarakana, ni mtu hauna ile vitu ya kubeba na kurudia. Mkristo, tutafute ili tunda, ili tulijenge kanisa, ili tuwavute waliokuwa nje. Tusiwe watu wa kujifanya mahasira wala wa kujifanya mie njo niko, mie njo kile. Upole haihitaji vile. Kweli ingelikuwa wewe ni mpole, kwa nini utajaa lawama? Unasema mambo ambayo huna uhakika, au unawaza ambayo mtu akukusudia kusema. Naweza sema nikakotola, au mwingine akasema, lakini wewe ajili ya hayo tu ukajikuta ukayaelewa mengine. Sasa kukosefu wa upole ndani mwako, wewe ukawaka na kukakuwa uadui wewe na ndugu. Haujui kama yule ndugu mwenyewe alikuwa karibu yako, somewhere angekuwa njo epol utakia kamatilia yeko ikakufanya kusimama, lakini wewe ushamfukuza, ulishamtia mbali na wewe, au ushamkasirikisha, anakuwa mbali. Kweli kesho utashimama tena, utapata ile figa ambayo ungekamatilia juu simame. Na kusimama sio kuwa na pesa nyingi, sio kuwa mahali fulani, au sio kuwa kama wewe unajiita Mkristo na unajua kabisa leo niko safarini, kuko kwenye niko naenda, usingeangalia kwanza ya dunia, lakini tafuta tunda la upole ndani mwako. Tafuta uwe mtu mwenye utapatanisha, maana ukiwa mpole aseme unatuliza jazba, na mtu mwenye anatuliza hiyo jazba ni kweli anajua kupatanisha watu. Ndugu yangu, tumuombe Mungu atujalie tupate hizi tunda za roho, tunda la Roho, tupate matunda yote ya Roho. Lakini kwa saa hii niko nasemea upole, maana tutapokuwa kila sema ni kama kioo, kila mtu atatusoma, maana ni barua. Lakini watu wako natusoma kwa mambo mabaya mabaya, mafarakano. Kristo, jitahidi safari, aseme kwa mtini tutatambua. Wakati tunaoishi si wakati tena wa mchezo kwetu sisi wa Kristo, maana njia yetu sasa ni kwenda mbinguni. Ndio safari tuko nayo, hakuna ingine. Hatuko mkompetition na watu wa dunia, hatuko mkompetition, hatuko mbitu vya top. Kweli siasema tuwe uchafu au tuvale makanga dadi au tuvale mapapa malese, lakini tafuta mojapo wa hizi tunda, tafuta hizi tunda za Roho ili tufikie wakati tutajikuta tuko sawa katika safari yetu. Maana huu Roho Mtakatifu ndiye mwalimu, ndiye mwongozi, hakuna mwingine. Kama tukiwa na Roho Mtakatifu ndani mwetu, utaona utamu na uzuri na nguvu au na tuseme kiburi kia kukua mu Yesu, maana yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Aseme kesho usishangae wakuambie, aseme toka sikujui, ajili ya neno kidogo tu, ase inaribisha vyote. Aseme ulevire chachu, uchachua chachu kidogo tu inachachua kabambi wa base ya farini. Ndugu, tumtafute huyu Yesu wakati anaonekana. Tuombe Mungu atupatie tunda za Roho, atufanye kuwa wapole ili tufanye kazi yake kwa ukweli na haki. Asante ndugu, sina mengi ya kukuambia, lakini inatubidi tuwe wapole ambao Biblia anatuambia tuwe, sio wapole wa kunyamaza kimya. Kuna wengine wananyamaza kimya kwa unafiki, lakini kisha kutoka ni mengine. Lakini ni heri tuonekane wapole wa nje na ndani, tuwe kama hizi pomade douce, potato douce. Maana ukiviangalia hivyo vitu viwili, maisha yako yakiwa kama vile, kweli utajenga kanisa na utawafanya wengine karibu yako kukusogea na kukusikiliza.
Asante, Mungu akubariki. Amen.